Nachukua fursa hii mtazamaji nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Pastor Daniel Kioko kutoka ABC Mavindu ambayo iko Kalawane Sub Pastorate, Kiteta Pastorate. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii na kukaribisha kwa neno ili tuweze kubarikiwa pamoja. Karibu. Tuombeni. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ni asante sana kwa nafasi hii ambayo umetuwezesha kukutana hapa kanisani ili sote pamoja tuweze kubarikiwa kupitia kwa neno yako tukiwa ndani ya station yetu Undugu TV. Baba, tunasema ni asante na tunaomba kubarikiwa nawe. Tunapojifunza, Mungu nitumie kama chombo chako na unene nasi, kwa maana tunasikiliza. Baba, nena sasa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Asante. Ujumbe wetu leo unatoka kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu 15 mstari wa kwanza hadi pale mstari wa 9. Yohana Mtakatifu kifungu ni 15 mstari wa kwanza hadi pale mstari wa 9. Karibu tusome pamoja. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 3, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Kaaya ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nanyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi. Turudie mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Mstari wa 7. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Mstari wa 8. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzahavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mstari wa 9 ndio wa mwisho. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika upendo langu. Tena mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji, siku ya leo ni siku nzuri ambayo tunajifunza neno la Mungu kuhusu kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kukaa ndani ya Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu ambaye anazungumza hivi kwamba yeye ndiye mzabibu na Baba ndiye mkulima. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, mzabibu wa kweli. Leo tunazungumzia kanisa pamoja kukaa ndani ya huyo Yesu. Praise God. Yesu mwana wa Mungu ndiye mzabibu. Na kama vile tunazungumzia kukaa ndani yake, kukaa ndani ya Yesu ni kitu ya maana sana kwetu sisi wote. Kukaa ndani ya Yesu ni kitu ya maana sana tena sana kwetu sisi wote, kwa sababu tukiwa ndani ya Yesu, tukiwa ndani ya Yesu yote tunaweza. Bwana asifiwe. Tukiwa ndani ya Yesu yote tunaweza. Biblia mstari wa kwanza imesema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Anayezungumza, anayesema ni Yesu. Anatujulisha yeye ndiye mzabibu. Na kwa vile yeye ndiye mzabibu, ndo tunasema leo kama washiriki, kama watu wa Mungu, watu ambao tunapendwa sana naye Mungu, ndio tunazungumzia lengo kuu leo, kukaa ndani ya huyo Yesu, ambao tutaona mstari wa 4 ndio inabeba ujumbe wa leo. Mstari wa 4 peke yake inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana asifiwe. Ni njia gani wa Kristo? Ni njia gani ambayo tunaweza kujiunganisha na huyu Kristo? Ni njia gani ambayo twajiunganisha na huyu Kristo? Njia ya kujiunganisha na Kristo ni wokovu tu. Kujiunganisha na Kristo ni wokovu. Maana mtu endapo ataokoka, immediately Roho Mtakatifu anaingia ndani yake na anamuunganisha na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kujiunganisha na Kristo ni kama vile mkulima anaenda shambani, anapata mti. Mti wake alipanda vizuri, alikuwa amepanda mti na anaenda kufanya ile kitu inaitwa na wakulima grafted. Ana graft, anashikanisha mti. Huyo mti, hii mti ukiunganishwa inazaa matunda. Bwana asifiwe. Inazaa matunda ambayo mtu mkulima alikuwa anataka izae. Bwana asifiwe. Hivyo basi nasi kama Wakristo wapendwa, haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke, ile la maana sana kwetu kujua ni kujiunganisha na Kristo. Ili ujiunganishe na Kristo lazima upate wokovu. Lazima upate wokovu. Ndio mstari wa 4 umesema hivi, mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Tujiunganishe na Kristo na tukae ndani yake. Ujapo na kujiunganisha na Yesu kupitia wokovu, kunazo faida zake. Ujapo na kujiunganisha na Yesu Kristo kupitia wokovu, kunazo faida. Kunazo faida. Faida ya kujiunganisha na Kristo, faida ya kujiunganisha na Kristo, naona pale mstari wa pili. Mstari wa pili unasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Nani anaondoa? Nani anaondoa hii tawi? Mwenye kuondoa tawi ni Mungu. Mwenye kuondoa tawi ni Mungu. Mwenye kuondoa tawi ni Mungu. Kwa nini aondoe? Kwa sababu yeye ndiye mkulima. Na mkulima ndiye anajua matunda yake, ndiye anajua misabibu yake inapaswa kuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima ndiye anayeweza kuondoa matawi. Mstari wa pili umesema, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kwa hivyo faida ya kwanza kubwa tena sana ya kukaa ndani ya Kristo ni ukijiunganisha na Kristo, pale hautaondolewa kwa sababu utazaa. Halo? Ukijiunganisha na Kristo pale hakuna kuondolewa, kwa sababu mwenye atakuunganisha naye, mwenye atakuwezesha kukaa pale ni mwenye shamba ambaye ni Mungu. Kwa sababu mwenye shamba ndiye anaweza kukata, ndiye anaweza kutupa, na watu watakanyanga na watachoma. Hivyo basi faida kubwa moja nimesema, tukiwa ndani ya Kristo tutazaa. Tutazaa. Na kama tutazaa, hatutatupwa, hatutakatwa. Bwana asifiwe. Hapo chini mstari wa 5 unasema hivi. Mstari wa 5 mwenzangu inasema, tusome pamoja, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Mimi ni matawi. Mzabibu ni Yesu Kristo. Mzabibu ni Yesu Kristo. Hivyo faida ya pili yangu kukaa ndani ya Yesu. Huyu Yesu ndiye anayeniwezesha kuzaa matunda ambayo ina faida kwa wanadamu. Matunda ambayo ina faida kwa binadamu. Haijalishi mimi ni mchungaji, haijalishi wewe ni mshiriki, haijalishi wewe umeshikilia wapi, lakini kama uliunganishwa na Kristo kupitia wokovu, jua wewe ni matawi. Hivyo basi kama kanisa, hivyo basi wapendwa, matawi kazi yake ni kuzaa. Kazi ya matawi ni kuzaa. Kazi kubwa ya matawi. Unaweza kuwa wewe ni tawi lakini hauzai. Let me tell you, kitu moja ya maana ni kujua mzabibu umepandwa kwa ile shamba, ndiyo imebeba ile taproot, mzizi ambao wakulima walisema mzizi unaofuta maji kutoka chini, mzizi unaofuta maji kutoka chini.
Mzabibu huyo Yesu anafuta maji, yaani ndiye msingi, ndiye msingi. Mimi nimeunganishwa na yeye, yeye hazai, lakini kwa sababu mimi ndimi matawi, Yesu anafuta, yaani ndiye ako na ile mzizi, tumepandwa ndani yake, tumeunganishwa na yeye. Hivyo basi ile tawi ambayo ni mimi na wewe, lazima tuzae, lazima izae, kwa maana kama haitazaa kuna madhara yake, tutaiona hapo chini. Kama haitazaa kuna madhara yake. Jua jambo lingine, faida ya kukaa ndani ya Yesu. Hapo chini hiyo mstari ya 5 tu inasema hivi, huyu mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Ukiwa ndani ya Yesu, Yesu atakuwezesha kufanya yoyote lile. Ukiwa ndani ya Yesu utaweza. Ukiwa ndani ya Yesu utatoboa. Masomo, wanafunzi, wanarika, ukiwa ndani ya Yesu, ile imesema kama hauko ndani ya Yesu hauwezi kufanya jambo lolote. Hivyo basi, I repeat, hata masomo kwa wanafunzi, kama hauna Yesu ni bure. Kama hauna Yesu ni bure. Education without God is nothing. Hivyo masomo yako kama hauko ndani ya Yesu haitakuwezesha kufanya chochote. Hello? Masomo without Christ is nothing. Haitakuwezesha kufanya jambo lolote. Hivyo hata kama umesoma, hata kama nimesoma, mwenzangu, jiunganishe. Be connected. Be embedded with Christ. Jiunganishe na Kristo. Nimesema neno kubwa leo ni kujiunganisha na Kristo, kukaa ndani ya Kristo, kukaa ndani ya Kristo. Hata sisi wachungaji tukiwa hatuko ndani ya Kristo hatuwezi kufanya jambo lolote, hata maendeleo. Maendeleo yote ambayo unaona ni watu wakikaa ndani ya Kristo, wanamuomba Mungu, wanasema Mungu tusaidie. Na kwa sababu wamejiunganisha na Kristo, huyo Yesu anawasaidia, anawawezesha kufanya mambo makuu. Maana Biblia ilisema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu hata usiyoyajua. Kwa hivyo hauwezi kumuita Yesu kama haujajiunganisha na yeye. Kama umejiunganisha na Kristo utaweza, utaweza. Bwana asifiwe. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna jambo linaloweza kukushinda. Nikiwa ndani ya Yesu. Kuna wimbo iliimbwa ikasema, tukae kwa Mungu Baba, muweza wa vyote, muumba wa vyote, tutashinda. Tukae kwa Mungu Baba, muweza wa vyote, muumba wa vyote, tutashinda. Majaribu yakija, muite Yesu, mwamini Yesu, utashinda. Hata kwa majaribu, ndugu yangu, utaweza kuyashinda kama utakuwa ndani ya Kristo. Hata mangumu ya kukumbe, hautakimbia hapa na pale kutafuta maombezi.
Hautakimbia hapa na pale kutafuta usaidizi. Haleluya. Hautakimbia kutafuta mganga. Bora tu uko ndani ya Kristo. Hautataabika kupita kiasi. Hautataabika ndugu yangu. Siri ni jifiche hapo, kaa ndani ya Yesu. Unachotaka utapewa. Unachotaka utapewa. Mstari wa 6 inasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi, kama tawi. Tena, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Kama utakuwa ndani ya Kristo mwenzangu, always, kila wakati utakuwa fresh. Utakuwa fresh. Hautanyauka. Kwa sababu utakuwa kila wakati uko ndani ya mzabibu. Biblia ilisema na imesema na itasema na iliandikwa, watu watakuita mwenye furaha, watakuita mbarikiwa, watakuita mbarikiwa. Kila wakati unacheka tu, hata kama uko kwa shida. Siri ni kujificha tu kwa Yesu. Watu wanakuona tu unacheka na wewe usiku hujakula. Bora tu umejificha kwa Yesu. Mtoto amefukuzwa shule, mzazi mtoto wako ametumwa fees, wametoka mint, wamekuja anasema, oh, this is fees torture, nimedaiwa hii. Badala ya kukasirika tu unachukua, unaomba na Mungu anakupatia. Hata kama hauna, unaonekana tu mwenye furaha. Bora tu uso yako isinyauke. Haleluya. Watu hawatakusema mabaya, lakini hata hivyo endapo watakusema, kwa sababu uko ndani ya Kristo, hautanyauka. Kwa hivyo faida ingine ya kukaa ndani ya Kristo, kila wakati unakuwa fresh, haunyauki. Endapo wewe ni mchungaji, au ukienda kwa kanisa, endapo tu uko ndani ya Kristo, neno ya Mungu haitakukaukia, uko nayo. Wewe ni mwimbaji, endapo utaenda studio tengeneza wimbo, ukienda kwa producer tu anasikia, oh, kama ile yetu tunatengeneza hapa. Very soon waimbaji tutatengeneza studio hapa. Tutakuwa na producer mkali hapa. Ukikuja hapa producer atakuwa akisema, oh, nyimbo zako ziko sawa, hazijakauka, hazijakauka. Lakini kama hautakuwa na hiyo ile kiburi, jemeni, utakauka na hautabariki watu. Hata kama ni mchungaji unahubiri kama vile nahubiri leo, endapo hautakuwa ama hautakaa ndani ya Kristo, utakauka na hautabariki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni baba ambaye Biblia inasema baba ndiye kichwa ya familia, endapo baba hautakaa ndani ya Kristo, endapo hautajiunganisha na Kristo, hata maoni yako itakauka, hautakuwa na vision. The Bible says, where there is no vision, people perish. Hivyo unaweza kufanya familia yako ikauke hata kwa pande zote. Ukikaa chini hauna maneno hata ya kuwashauri watoto kwa sababu hauna Kristo. Hautakuwa na maneno hata ya kuambia mke wako. Hautakuwa na maono hata ya kusema ile shamba inataka kulimwa kwa sababu umekauka. Haleluya.
Hautakuwa na nguvu hata ya kusema tuende kanisa kwa sababu umekauka, hauna Kristo. Lakini endapo utakuwa ndani ya Kristo, endapo utakuwa umejiunganisha na Kristo, mambo yote itakuwa sawa. Hata hutakasirika ukikasirishwa. Haleluya. Nashukuru Mungu sababu anatupenda. Biblia inasema huyo Mungu ambaye ni mkulima, ambaye ndiye mwenye shamba, anatuwezesha kukaa kwa mzabibu. Huyo Mungu muumba wa vyote, muweza wa yote, abadiliki, abadiliki. Tunaendelea kusikia neno ambayo ni kubwa sana ya kujiunganisha na Kristo. Kujiunganisha na Kristo. Tunaendelea mstari tena, mstari wa 7, mstari wa 7. Kuna faida nyingine kubwa pale. Mstari wa 7, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Nanyi mtatendewa. Faida nyingine kubwa, tunaomba kila wakati. Lakini ndugu yangu, dada yangu, kama haujajiunganisha na Kristo, hata kama utapanda kwa mti ukaombe, kuna kutendewa. Utaomba usiku, utaomba mchana, lakini kwa sababu haujajiunganisha na Kristo, hakuna kutendewa. Hivyo faida ingine ya kukaa ndani ya Kristo, endapo utaomba ukiwa ndani yake, utatendewa. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotingizwa, ni wakati kanisa wa kuomba. Hata tunaposikia dunia inatingizika, kama tuko ndani ya Kristo hatutatingizika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama gharama ya maisha itapanda juu, tuombe kama kanisa. Kazi yetu kubwa ni kuomba. Tuandamane kwa maombi. Tuandamane kwa maombi ndugu zangu. Yes, kuna wale wako mtaani wanaandamana. Sisi tuje kanisani tuombe, tuombe, Mungu atasikia. Hayuko mbali. Ni sawa pale barabarani Mungu wako pale. He is omnipresent. Lakini secret is jiunganishe na huyo Kristo na uombe. Sio wakati wa kucheza. Sio wakati wa kucheza. Tunasikia mauaji, tunasikia vifo, watu wanakufa. Tunasikia hata kanisa inayumba yumba kwa sababu wahubiri wa uongo wametokea. Wale ambao tunamuomba Mungu ndani ya kweli, ndani ya roho, ni wakati wetu wa kuomba, kwa sababu Biblia inasema mstari wa 7, nanyi mkikaa ndani yangu na neno na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mutakalo, nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Unataka hii, omba. Unataka ile, omba. Wacha wivu. Chenye unataka, omba.
Bora tu uko ndani ya Kristo. Bora tu niko ndani ya Kristo. Niombe na wewe uombe. Niombe nikiwa Machakos, wewe uombe ukiwa Mombasa. Uombe ukiwa Nairobi. Kwa sababu Yesu ni mmoja tu. Tumeungana pamoja kwa ile mzabibu. Hiyo maombi itafika. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa kanisa hile, niko kwa kanisa hii, huyu mwingine ako ile ingine. Bora tu tunamwabudu Mungu ndani ya kweli na ndani ya roho. Sote ni kanisa, tujiunganishe na Kristo na tuombe na tutapewa. Jiunganishe na Kristo na uombe utakalo. Kwa Mungu hakuna jambo lililo ngumu. Kanisa, kwa Mungu hakuna ombi ambayo hawezi kujibu, bora tu uko ndani yake. Hata kama ni ombi ya unaambiwa ungojee, utangojea, lakini hivi karibuni utajibiwa. Maana Biblia imesema yeye haharakishwi, achelewi, achelewi, haharakishwi. Bora tu uko ndani yake. Kuwa mpole na ungojee. Niwe mpole na ningojee. Haleluya. Sikiza vizuri. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu. Ndani yako, maneno ya Mungu iwe ndani yako. Maneno ya Mungu iwe ndani yako. Yaani maneno ya Mungu, hii Biblia imebeba neno. Hii Biblia imebeba neno. Hivyo Biblia ikae ndani yako. Si ati uwe unabeba tu Biblia, unabeba tu vizuri sana, unaenda. Unabeba tu Biblia. Lakini kama haiko ndani yako, kama haiko ndani yako, unabeba tu lakini ndani yako hakuna. Ndio naona Biblia ikisema maneno yangu, maneno yangu yakae ndani yenu. Maneno yangu yakae ndani yenu. Neno ikae ndani yako. Kama neno iko ndani yako, utaongea maneno ya Mungu kila wakati. Hata ukikasirika, kwa sababu ndani yako kuna neno, utapata nyimbo tu za sifa. Utapata nyimbo tu za sifa. Wene wese wonzu wakwa na weo sovyo wakwa ngika kwenda kwaku kwombe zongea boya syakwa. Bora tu ukae ndani ya Yesu na yafanye mapenzi yake. Bora tu nikae ndani ya Yesu na niyafanye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani ya Yesu na ufanye mapenzi yake, bila shaka, bila shaka utabarikiwa, nitabarikiwa na nitayaona na nitayapata mambo makuu, kwa sababu maombi yangu yatajibiwa. Mungu anakujua, anajua udhaifu wako. Mungu ajua udhaifu wangu. Hakuna mtu ambaye Mungu hamjui. Ambaye ni mkulima anajua kila mtu, anajua kila tawi, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu. Lakini wenye waliunganishwa na Kristo, wenye waliunganishwa na mzabibu, walibatizwa wakapewa jina watoto wa Mungu. Hivyo kwa sababu mwenye shamba ni Mungu, mzabibu ni mwana wake, wewe umekuwa branches, Umekuwa tawi, umekuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtoto anayeweza kuitisha mzazi mkate ampe njiwe. Bora tu uko kwa Kristo. Omba. Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa, tuombe, tuombe. Anayeona kwa siri, anayeona kilio chako, anayekujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, ambaye anaishi siku, anajua siku zako zote za kuishi ulimwenguni, atakujibu maombi yako. Anayeona kwa siri atakujibu. Tujikaze, maneno ya Mungu yakikaa ndani yako, ambayo yanasema mtumikie huyo Mungu, jipeane, usiaibishwe kwa kazi ya Mungu. Maneno ya Mungu ambayo yanasema tufanye kazi, tumsifu. Maneno ya Mungu ambayo yanasema tutoe hata sadaka. Maneno ya Mungu ambayo yanasema hata tutoe fungu za 10. Jameni, maneno ya Mungu yakikaa ndani yako, bora tu yakae ndani yako na uyafanye, utabarikiwa, utajibiwa maombi yako. Lakini wengine tutajua tu Biblia haikae ndani yetu, tunabeba tu vizuri sana. Naona tu mtu anaenda kanisa, naibeba vizuri sana, naenda kivoyo, naenda devotion, lakini ndani yangu hakuna neno. Hakuna neno, lakini nimeibeba. Lakini ndani yangu hakuna, nimebeba Biblia. Kwa sababu Biblia ndio inabeba. Yes, lakini lazima hiyo maneno ya Mungu iwe ndani yako, iwe ndani yangu, ili nikianza kuongea niongee maneno ya Mungu, nisiongee maneno yangu. Kama mimi ni mhubiri, nisiongee maneno yangu, niongee maneno ya Mungu. Na kama nitaongea neno ya Mungu, itabariki wengi. Kama nitaongea maneno ya Mungu, hata nikikuombea, Mungu atakusikia, atakujibu maombi yako. Bora tu sijaibeba kwa mkono, lakini iwe ndani yangu. Biblia imesema niombe na uombe na utapewa. Mungu ana nyakati zake. Ndio, ni vizuri sana ukikaa ndani ya Yesu. Hiyo ni faida, ati ukiomba utajibiwa, lakini ni vizuri ujue Mungu hujibu na nyakati. Nyakati za Mungu, nyakati za Mungu zikifika, wakati wa Mungu ukifika, hata kama umeomba wakati mkubwa ama mrefu, ujue utajibiwa maombi yako, nami nitajibiwa maombi yangu. Bora tu niko ndani ya Kristo. Disadvantages, namalizia hapo. Madhara ya kutokaa ndani ya Yesu. Madhara ya kutokaa ndani ya Yesu. Mstari wa 9 unasema hivi. Kama vile, mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi. Sikia tena, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nanyi. Kaeni ndani ya upendo, kaeni katika upendo, kaeni katika pendo langu. Disadvantage ya kutokaa ndani ya Yesu. Kama hauko ndani ya Kristo, Mungu atakuchukia. Hautakaa, hauko ndani ya pendo. Na kama hujajiunganisha na Kristo, unamkasirisha Mungu.
Kumbuka pale awali, kitabu ya Mwanzo, Mungu alikasirika. Alikasirika. Alipokasirika alimlaani mwanadamu. Genesis chapter number 3 verse 17. Mwanzo kifungu cha 3 mstari wa 17. Mungu alikasirika. Na kwa sababu ya kukasirika akamlaani mwanadamu. Je, jiulize ndugu yangu, jiulize rafiki yangu, kanisa tujiulize, tutakaa kwa kukasirikiwa ama tutajiingiza kwa pendo kwa njia ya kujiunganisha na Kristo? Tutakaa maisha ya kukasirikiwa ama tutajiunganisha na Kristo? Hivyo basi nimesema disadvantages, madhara ya kutojiunganisha na Kristo. Tunamkasirisha huyu mwenye shamba ambaye ni Mungu. Sababu mzabibu uko pale, mzabibu uko pale, na anasema vizuri sana. Hata ukirudi Yohana 3:16, alimpeana mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Asipotee bali apate uzima wa milele. Kama hujajiunganisha na Kristo, Mungu anakasirika juu yako. Tusikae maisha ya kumkasirisha Mungu. Tujiunganishe na Kristo ili tukiomba tujibiwe. Tujiunganishe na Kristo ili tuweze kuyafanya mambo yote. Tujiunganishe na Kristo ili tuweze kuzaa matunda ambayo yanakubalika mbele zake. Bwana asifiwe. Bora tu jiunganishe na Kristo na bila shaka utabarikiwa, nami nitabarikiwa, na bila shaka tutaendelea kuyaona mazao. Naendelea kumalizia. Kwa siku hizi watu wamekuwa wengi wa kudanganya. Mpendwa rafiki, kanisa, Yesu alisema siku za mwisho hata manabii wa uongo watatokea. Lakini nakuambia siku ya leo, ukikaa ndani ya Kristo, huyo Kristo atakufunulia. Atakufunulia ni yupi wa kweli, ni yupi wa uongo. Maana Biblia imesema watawapoteza wengi. Ukiwa ndani ya Kristo hautapotezwa. Bora tu upendo wa Mungu uko ndani yako. Hautapotezwa, hautapotezwa. Hautapotezwa kamwe. Sitapotezwa kamwe. Majaribu yakija, muite Yesu, mwamini Mungu utashinda. Mwamini Mungu hata majaribu yakija. Usikimbie hapa na pale kutafuta usaidizi. Enda tu kwa nyumba, omba, piga magoti, omba, muite Yesu, atakujibu maombi yako, atakujibu maombi yako. Na kwa kweli huyo Mungu anakujali na anakupenda na atakuonyesha mambo makuu hata usiyojua. Muite Yesu, muite Mungu, atakuonyesha mambo makuu hata usiyojua, na utamshukuru siku zote. Toa sadaka, toa sadaka, toa fungu za kumi, maana maneno ya Mungu yanasema vile. Ukienda kwa madhabahu, peleka saka zako kwa madhabahu ambapo kuna mchungaji. Peleka sadaka zako pale, toa sadaka, toa sadaka. Na hiyo sadaka nena mahitaji yako pale. Bora tu uko kwa Kristo, bora tu ulijiunganisha na Kristo. Toa sadaka pale na uinenee, nayo itanena, itanena na utajibiwa na utakuwa Mwenye furaha siku zote, hata waliokudharau, kwa sababu uko ndani ya Kristo wataaibika, kwa sababu wataona mambo yakifanyika ndani yako, yakifanyika kwa familia yako, hata kama wewe ni mwanarika, yakifanyika kwa masomo yako. Ulikuwa unapata hii, sasa umepata hii. Ulikuwa unaenda mbinguni, sasa uko na pikipiki. Ulikuwa na pikipiki, sasa uko na gari. Sababu Mungu ni Mungu. Ulikuwa unatafuta kazi, sasa umepata kazi. Bora tu ukae ndani ya Kristo na utoe sadaka na uombe huyo Mungu, atakujibu maombi yako. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, neno kubwa, tukae ndani ya Kristo. Tukikaa ndani ya Kristo, tuombe tunachokitaka, tunachohitaji na tutapewa. Tukae ndani ya Kristo wapendwa, tuombe na tutapewa. Kama hautaomba, neno imesema omba. Jifunze kuomba. Mwenye ajui kuomba, omba kila wakati, usichoke. Okoka, kwa sababu hakuna njia ingine ya kujiunganisha na Kristo ila tu wokovu, ila tu wokovu. Kanisa, kama mtu yeyote hajaokoka, ako kando. Kando kuna umbwa, kuna wachawi, kuna wote wanaojuana na maroho, na pale utaumia. Kuja kwa Kristo, ujiunganishe na Kristo na neno yake ikae ndani yako na utabarikiwa. Nimesema majina ni Pastor Daniel Kioko kutoka ABC Mavindu, iko Kalawane Sub-Pastorate, Kiteta Pastorate, Makueni Sub-Headquarters. Ninashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuongea nawe msikilizaji, ya kuongea nawe ambaye umesikia neno. Tubadilike, wale ambao hatujajiunganisha na Kristo, tuunganishe na Kristo na tukae ndani yake. Basi tuombe kwa sababu ya neno. Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, twashukuru kwa sababu unatupenda sana. Twashukuru kwa neno ambayo imetukumbusha kujiunganisha na Kristo. Twaomba Mungu utuwezeshe kukaa ndani ya huyu Kristo, ili mambo yote ambayo tunataka tukiomba tuweze kujibiwa katika jina la Yesu. Saidia wapendwa wasikilizaji walio mbali na walio karibu, neema yako iwatoshe. Nikijua kunao watu ambao wana magumu na mazito, katika jina la Yesu na kabidhi mazito yao yote, magumu yao yote mbele zako Baba, uweze kuwatimizia hitaji ya fedha, wengine wanahitaji karo, na sote pamoja kama dunia tunalia kwa sababu hata ya maandamano, kwa sababu hata ya mambo ya gharama kuenda juu. Baba, finance bill, kila kitu Baba, twajua yote kwako yawezekana. Kama kanisa tunaomba amani na tunaomba nguvu zako. Kinachoweza kufanya usitusikie ni dhambi. Baba, twaomba utusamehe. Neema yako itutoshe na nguvu zako zimimine juu yetu. Bariki station yetu Undugu TV, uendelee kutuinua kiwango kuenda kingine, kutoka chini kutuweka katikati, hata kutuweka juu, kwa maana wewe ni Mungu ambaye umetuahidi tuombe na tutapewa, tuombe na tutajibiwa. Bariki kangamano yote na nguvu zako zimimine juu ya kila mmoja. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina. Asante. Mungu awabariki.